Nichukue nafasi hii kuwakaribisha mahala popote mlipo mnapotusikiliza. Karibuni kwa mara nyingine tena kwa ajili ya somo lingine zuri ambalo hautadiriki kulikosa leo. Leo tuna somo linasema wito wa kumfanyia Mungu ibada. Wito wa kumfanyia Mwenyezi Mungu ibada. Na moja kwa moja niwaalike tuweze kuomba tunapoanza somo hili. Karibuni tuombe. Baba wa mbinguni, leo tena ni siku nyingine umetujalia kuwepo mahali hapa. Ruhusu Roho wako Mtakatifu azungumze nasi, anene na kila mmoja wetu kupitia maandiko yako matakatifu. Na mwisho wa wakati Bwana, tunapolisikia neno lako likihubiriwa, acha mioyo yetu iwe laini kulipokea na tusimame upande wako tunapofanya maamuzi ya kufuata katika nyakati hizi za mwisho wa historia ya ulimwengu. Neema yako iwe pamoja nasi katika Kristo Bwana. Amina. Wito wa kumfanyia Mungu ibada. Katika vitabu vitakatifu tunaposoma katika Qur'ani tukufu hii inaitwa Suratul Jumu'a ama sura ya 62 aya ya 9. Sura ya 62 aya ya 9 ndani ya Qur'ani inasema, enyi mlioamini, ikiadhiniwa sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu na waacheni biashara, hayo ni bora kwenu lau kama mnajua. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika nchi mtafute faida za Mwenyezi Mungu. Qurani inaita walioamini kwamba kunapokuwa kumenadiwa kunadi, kuita kwa ajili ya sala katika siku ya Ijumaa, basi watu waache biashara waende kumtaja Mwenyezi Mungu, waende kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini aya inaendelea, habari ya ibada itakapokuwa imekwisha, basi rejea tena kwenye biashara yako ukaendelee na shughuli za biashara. Jambo tunaloliona hapa ni habari ya wito wa ibada katika siku ya Ijumaa. Sasa hoja ya msingi labda unaweza ukaniuliza, je, kwa sababu hiyo siku ya Ijumaa imekuwa ni takatifu kwa ibada? Tutaona hayo katika somo hili. Lakini hoja ya msingi kwanza tuje habari ya hizi swala. Waislamu kwa kawaida zipo swala tano kwa siku. Na mradi wa swala hizi ama kushuka ama kwa nini zipo swala hizi inatokana na kisa kinachoitwa kisa cha Miraji. Kisa cha Miraji kinaelezwa katika sura ya 17 aya ya kwanza ndani ya Qurani tukufu. Inasema, Subhana, ametakasika aliyemchukua mja wake usiku mmoja kutoka msikiti mtakatifu mpaka msikiti wa mbali ambao tumevibariki vilivyozunguka ili tumuonyeshe baadhi ya ishara zetu. Kwa muradi ama kwa mujibu wa sura hii, inaaminika kwamba katika Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa na Jibrilu wakati wa usiku mpaka mbinguni. Na huko mbinguni mahala fulani akakutana na baadhi ya manabii kama kina Nabii Isa, kama kina Musa, kina Idrisa, kina na Nuhu, kina Ibrahimu, akakutana nao huko. Hiki ni kisa kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu.
Na baadaye huko katika wingu wa mwisho akabahatika kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Na katika mazungumzo hayo mtume akapewa swala 50. Swala 50 ili kwamba awaletee wafuasi ama waumini wake waswali swala 50 kwa siku. Katika kushuka kwake akakutana na Nabii Musa. Nabii Musa akamuuliza, vipi, imekuwaje katika safari yako huko? Sema, bwana, mimi nimepewa swala 50 kwa ajili ya watu wangu. Nabii Musa akamwambia, hapana, watu wangu walikuwa nazo 3 tu, wewe hawa 50 wataweza? Kwa hiyo mtume inabidi arudi. Akamwambia, rudi akakupunguzie. Mtume akarudi, na aliporudi akapunguziwa zikawa 45. Poshuka tena akakutana na Musa, kaambiwa hizo nazo ni nyingi mno, hawataziweza. Kabidi arudi tena zikawa 40. Musa alipo akakataa. Hivyo hivyo ikawa safari, mtume anarudi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Mwisho zikafika 10. Hizo nazo hazikukubalika na Musa. Mwisho akaenda mara ya mwisho zikawa 5. Na ilipofika kwa Musa, Musa akamwambia, bwana, kwa hizo sawa, nenda kajaribu. Basi akaletea swala 50, swala 5 ndizo hizo ambazo huswaliwa katika umma wa Kiislamu. Sasa hoja ya msingi ni kwamba zipo swala 5, lakini hapa inasema ikinadiwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, na katika swala zote 5 kuna kunadi ama kuita kwa ajili ya swala kwa adhana. Sasa hoja ya msingi sasa tujiulize kwanza, adhana imepatikanaje? Uislamu, katika historia ya Uislamu ilitokea wakati fulani wakawa wanakadiria muda wa ibada, kadiria muda wa ibada, wanakuja kukutana, lakini kwa sababu ya kukadiria ikatokea wengine wachelewa, wengine wanawahi, ikawa hakuna mwafaka vizuri, walikuwa wanakadiria tu. Mwisho wake wakakaa wakasema hivi, kwa nini tusipige baragumu kama wanavyofanya Wayahudi? Baadhi ya Waislamu wakasema hapana, tutakuwa tunaiga Wayahudi. Basi tupige kengele kama wanavyofanya Manasara, pige tu kengele. Akasema hii nayo tutakuwa tunaiga Wakristo. Baadaye alikuwepo sahaba wa Mtume alikuwa anaitwa Bilali. Ndiyo Mtume alikuwa ni toa adhana mzuri, ndio akamwamrisha bwana uwe una adhini. Kwa hiyo ndio masuala ya adhana kwa ajili ya kuita watu kwa ibada yakaanzia hapo. Sasa kwa hiyo kila ibada kuna wito wa ibada, kuna wito wa ibada. Sasa hoja ya msingi, kwa nini wito wa Ijumaa uwe ni wa muhimu kuliko nyito zote? Ndio sasa tunaangalia sababu ya kushuka kwa sura hiyo inaitwa Suratul Jumaa, yani sura ya Ijumaa. Awali ya hapo, kabla ya Uislamu, vipindi vya Uislamu vimegawanyika mara mbili. Ni pale ambapo Mtume Muhammad alipata utume akiwa katika eneo linaloitwa Maka, katika mji wa Maka toka mwaka wa 610 ndipo alipata utume. Alikaa katika mji wa Maka kwa miaka 12. Mwaka wa 622 akahama kwenda Madina, mji uliokuwa pembezoni tu ya Maka. Mwanzoni ulikuwa unajulikana kama mji wa Yathrib. Sasa kwa miaka 12 yote akiwa katika mji wa Maka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali ama kuabudu katika siku ya Sabato, na kibla yake ilikuwa katika hekalu la Yerusalemu. Kwa maana hiyo kwamba kwa miaka hiyo Mtume alikuwa anafanya ibada zake kama Wayahudi na Wakristo wa wakati huo. Ushahidi unapatikana katika kitabu kimoja kinaitwa Riyadhi As-Sahirin.
Anasema kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yatia masjidi Quba, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda ama akija katika msikiti wa Quba kul sabti, kila sabato, laqiban, akiwa amepanda kipando chake, wa maashian, ama akiwa anatembea. Wakana Ibn Umari yafuaruhu, na Ibn Umari ama Umari alikuwa anafanya vivyo hivyo pia. Kwa hiyo alikuwa akiabudu katika siku ya Sabato. Kwa nini aabudu katika siku ya Sabato? Kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 8 alikuwa ameagiza, anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Mtume Muhammad alipokuja, wakati anapata utume, hiyo miaka ya mwanzo hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfunulia katika sura ya 2 aya ya 65, anamwambia, na kwa yakini nimekwisha kujua ya wale miongoni mwenu waliovunja Sabato, yaani siku ya mapumziko Jumamosi, na tukawaambia kuweni manyani madharirifu, na amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima kufuatwa. Kwa hiyo ni kwamba mtume alikuwa anafahamu mafundisho haya na Mwenyezi Mungu amemfunulia ya kwamba siku ya ibada ni siku ya Jumamosi. Sheikh Abdul Fasi katika kufasiri aya hiyo anasema Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi, wawemo ibadani tu. Wawemo ibadani tu. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya ibada. Siku ya Jumamosi ilikuwa siku ya ibada, na ndio maana hata Muhammad alikuwa akienda kuabudu katika siku hiyo. Sasa nini kilitokea? Kilichotokea, siku moja Mtume Muhammad akiwa anafanya tawafa Kaaba, wakaja watu kadhaa kutoka Madina, Yathrib, na walipokuja wakamwambia Mtume kwamba hapa katika mji wa Maka unapata tabu kueneza dini. Yumkini kama ungekuja huko kwetu Madina ungepata wafuasi wengi sana, kwa sababu huko kwetu jamii imeparaganyika, tunahitaji kiongozi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo hilo likamwingia kichwani sana, akaliweka maanani, akaliweka akilini. Kwa hiyo akaanza maandalizi ya kuhamia katika mji wa Madina. Sasa wale jamaa waliokuja, kundi lile lilikuwa la watu 6 wakiongozwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Asad bin Zurara, ndio alikuwa kiongozi wao. Basi waliporudi kule Madina, wakawashawishi watu wa nyumbani mwao waikubali dini ya Kiislamu, na hivyo wakawasilimisha jamaa zao na baadhi ya watu. Kwa hiyo kukawa na wafuasi kadha wa kadha katika mji wa Madina, na hawa watu waliitwa kwa maana hiyo sasa wamepokea Uislamu bila upinzani na ubishi, wakaitwa Maansari, yaani watu wa kunusuru dini. Kwa hiyo Mtume Muhammad akiwa anafanya maandalizi ya kurudi, na ndipo hawa watu kwa kueneza Uislamu huko ukaenea. Siku moja watu wa Madina wakakaa kikao, na hiki kikao kimenukuriwa na mwanachuoni mmoja anaitwa Az-Zamakhshari akisherehesha hiyo sura ya Ijumaa, sura ya 62 ya 9 hadi ya 10, akisherehesha aya hiyo anaeleza kisa hiki, anasema jamaa ahli Madinati, walikusanyika watu wa Madina kabla an yakdamu ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kabla hajaja kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kabla an tanziri jumuati, na kabla haijashuka sura ya Ijumaa. Fakarati al-ansar, haoma maansari wakasema, inna liyahudi yauman, kwa Wayahudi wanayo siku yajitamiuna fi kul sabat ayam, wanayo siku wanayokusanyika kwao kila siku ya saba.
Walnaswalia na walnaswara na manaswara dhalika, na manaswara wanayo siku wanayokusanyika, yani Jumapili. Fahaluma, haya sasa, falnaj'al yawman najtamiun fihi, na sasa tujichagulie na sisi siku ambayo tutakusanyika kwayo. Fanadhikuru lao, ili tumtaje Mwenyezi Mungu. Wanuswali, inatuswali, wanashukuruhu, na tumshukuru. Fajaluhu yaumal arubati, wakajichagulia siku ya Aruba. Ilikuwepo siku inaitwa Aruba, yani hiyo siku ya Ijumaa ilikuwa kabla ya hapo haiitwi Ijumaa, ilikuwa inaitwa Aruba. Wakajichagulia siku hiyo, na walipojichagulia siku hiyo ndipo wakasema tujichagulie siku hii tuswali na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya gulio pia katika mji wa Madina, ambapo watu wengi walikuwa wakikusanyika. Sasa watu wa Madina wakasema fajaruhu yaumul arubati wa ajtamu ila Asad bin Zurara, wakakusanyika kwa bwana Asad bin Zurara. Faswalu bihim, wakaswali hapo yaumaidhini, siku hiyo hiyo. Wanazalat wa anzala Allahu taala baada dhalika, na Mwenyezi Mungu baada ya hapo sasa akashusha aya idha nudiya lisalati yaumul jumaa, itakaponadiwa siku ya swala, siku ya Ijumaa, basi acheni biashara zenu mwende kumtaja Mwenyezi Mungu. Kitabu kingine kinaitwa Fathul Bari, kimeandikwa na Ibn Hajar al-Asqalani, mlango wa Ijumaa. Kinasema hivi: Ansar, yani watu wa Madina, walikuwa wakikusanyika pamoja na Asad bin Zurara na wakiita siku ya Aruba kuwa Ijumaa, na wakasali kwake, na hivyo wakawa wanaiita siku ya Ijumaa, yani kusanyiko. Kisha wakaendelea kusali kwake kwa Asad bin Zurara. Hii ni kwa sababu Kaab bin Luai alikuwa akiwakusanya watu, yani Makureishi, katika siku hiyo, na akiwaamurisha kuiadhimisha na kuifanya takatifu, na akawaambia kwamba karibuni atatumwa kwao nabii. Kwa hiyo watu wa Madina ndio watu waliokuwa wa kwanza kujichagulia siku hiyo, lakini siku hiyo ilikuwa pia ni kawaida za watu Makureishi wakiongozwa na Kaab bin Luai kabla hata hii siku aya ya kuamrisha siku ya Ijumaa haijashushwa. Na mwanachuoni mwingine, najaribu kuleta haya ili tuelewe muktadha wa aya hii ya Ijumaa ina maana gani. Tarehe al-Rusulu wal Mulk, yani huyu ni Tarehe Tabari, katika ukurasa wa 1119 anasema tumekwisha kutaja tarehe ambayo Mtume aliwasili Madina, mahali alipokaa wakati alipowasili, watu aliokaa nao, muda wa kukaa kwake sehemu hiyo na kuondoka kwake. Sasa tutataja matukio mengine muhimu ya mwaka huo. Mwaka wa kwanza wa Hijra, yani wa kuhama kuingia Madina, miongoni mwa haya ni kufanya ibada katika siku ya Ijumaa pamoja na masahaba zake katika siku aliyotoka Kuba kwenda Madina. Siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa na muda wa sala ya Ijumaa ikawadia, ukamfikia akiwa katika mtaa wa Banu Salim bin Auf. Hii ndiyo ilikuwa sala ya Ijumaa ya kwanza kusaliwa katika Uislamu. Kwa hiyo miaka 12 kabla Mtume Muhammad hajaenda Madina, hakukuwa na hicho kitu kilichokuwa kinaitwa Ijumaa. Ijumaa imekuja kuzaliwa Madina wakati Mtume amehamia huko, na Waislamu ndio wakasali kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba kumbe Muhammad akiwa Maka anasali Sabato, alipokwenda Madina akabadilisha. Sasa hoja ya msingi, badiliko hili kiukweli halikuwa kwa mujibu wa maandiko, isipokuwa lilikuwa ni kawaida za watu kujiamulia, sio amrisho la Mwenyezi Mungu. Sasa hoja ya msingi, mbona kuna hii aya? Hii aya ya Ijumaa imekujaje? Ni imekuja kujaje? Tafsiri Tabari juu ya sura ya 62 anasema hadithi ya Abi Maliki amesema Walikuwa watu wa Madina wakikaa baki katika eneo la makaburi ambapo kulikuwa na soko, wakiuza na kununua. Wakati kunapotolewa wito wa adhana hawaendi msikitini. Na ndiyo maana sasa ikaja, nyie mlioamini, kunaposwaliwa, kunaponadiwa sala, acheni biashara. Kwa hiyo aya hii ilikuja kuwakataza watu kufanya biashara na sio kuifanya Ijumaa kuwa takatifu. Sasa je, nini kilitokea? Anasema tena katika hadithi nyingine kwamba hii ni Sunan ya Abu Daudi. Sunan ya Abu Daudi hadithi ya 1062 imesimuliwa na Abdurrahman bin Ka'b bin Malik kutoka kwa Ka'b, amesema wakati Ka'b bin Malik alipokuwa akisikia wito wa azana katika siku ya Ijumaa, anamwombea Asad bin Zurara. Nikamuuliza, kwa nini unaposikia adhana unamsalia Asad bin Zurara? Akasema hii ni kwa sababu yeye ndiye aliyetusalisha sala ya kwanza ya Ijumaa mara ya kwanza ya Mtume hajaja Madina. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kwamba amrisho la siku ya Ijumaa halikuwa la kutokea kama ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango wa kubadili siku ya ibada. Hadithi ya mwisho tunapoelekea mwisho, anasema nini kilitokea? Anasema hii ni Sahihi Muslim hadithi namba 863, imesimuliwa na Jabir bin Abdallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa hutuba siku ya Ijumaa wakati msafara mkubwa kutoka Shamu ulipofika katika mji wa Madina. Masahaba wa Mtume wakakimbia kwenda huko, wakabaki watu 12 tu katika msikiti, wakiwa ni pamoja na Abubakari na Umari. Na hapo ndipo iliposhuka aya hii, na wanapoisikia biashara au pumbao wanakimbia, wanakuacha ukiwa umesimama. Kwa hiyo kumbe, kwa mujibu hii aya ya Ijumaa ilitokea kwa sababu watu walimwacha Mtume anaswarisha, wao wakaenda kufanya biashara. Watu kutoka Yemen walikuja na misafara ya ngamia na biashara, kukawa na zogo kubwa katika mji wa Madina. Watu wanashangilia, he he he, wamekuja, he he, na ngamia, he he, zao zao, he he. Sasa watu sasa wanasema madirishani wanaangalia, he, nini huko kimetokea, nini huko? Kuna wafanya biashara. Watu wote wakakimbia msikitini, wakamwacha Mtume, wakabaki 12. Ndio ikaja sura ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati yaumul jumaa fas'au, fanyeni haraka kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu, acheni biashara. Kwa hiyo aya hii ilishuka sio kwa kuifanya Ijumaa iwe ni siku ya kumwabudu Mungu, isipokuwa ni kukataza watu waachane na ibada siku hiyo ya Ijumaa. Je, Mwenyezi Mungu alikuwa na siku ya ibada aliyokuwa ameiagiza kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Biblia Walawi sura ya 23 aya ya pili aya 3, anasema Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Musifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato kwa Bwana makao yenu yote. Kwa hiyo siku ambayo Bwana ameichagua ni ya ibada na ni takatifu, ni siku ya Sabato. Katika siku hiyo tumeamrishwa tusifanye kazi ya aina yoyote. Mungu anasema kama ukigeuza, hiyo ni Isaya 58 aya 13, kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na takatifu kwa Bwana, na kuto kuzifuata njia zako mwenyewe. Mungu ametukataza kufanya mambo ya biashara katika siku hiyo. Anasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Mungu anatuita katika pumziko la Sabato na kumwabudu katika siku hiyo, na wala si siku nyingine yoyote. Bwana awabariki munapofanya jitihada Ya kumkumbuka na kumtakasa Bwana katika siku ya utakatifu wake. Tusimame tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neema yako. Umetupatia Sabato iwe pumziko, siku ya kumbukumbu ya uumbaji, lakini siku ya kutakaswa na siku ya ibada. Tusaidie kukuabudu katika siku ya utakatifu wako, katika jina la Yesu, amina. Bwana awabariki sana.